Ama ulikuwa unafikiriaje kimawazo?
Mimi nilikuwa nataka nikipata hela niende nyumbani.
Ulikujaje?
Mi nilikuja, nilikuwa sina nauli ya kuja huku na nilikuwa Mombasa. Sasa nikaona hela ya kuja Nairobi sina. Nikaamua ni ekti niliiba mbuzi Nairobi, naenda kuombapo msamaha. Sasa ndikuwa sina nauli ya kuja.
Ah.
Nikaamua ni ekti sauti ya mbuzi na ya kuku.
Sasa hiyo video ambayo tumeiona ulikuwa una act, ulikuwa wajifanye kwenye police station.
Eh.
Una mipira yani you got balls. Sasa ukajipeleka kwenye police station mwenyewe ukasema ati nini me?
Yani sana sana walikoshangaa ni ya kuchezesha mdomo kama mbuzi vile. Na wakajua huyu kweli aliiba mbuzi.
Alafu wakafanyaje? Wakakupa hela
Wakanipandisha gari hadi huku.
Nairobi?
Eh.
Alafu kushuka Nairobi,
Sasa hapo ndo natafuta hela nirudi nyumbani nimpelekee hata na mama zawadi.
Zawadi ya nini?
Sufuria.
Unataka kupelekea mama sufuria?
Eh.
Hana sufuria?
Ana.
Oh wow. Okay. This is interesting. Ulikuja Kenya lini?
Nilikuja mwezi wa sita huu.
Mwezi wa sita. Oh, sa mwezi huu tu, sa hujakaa sana.
Eh, eh.
Umekuwa unaishi wapi? Unalala wapi? Unakula wapi?
Nilikuwa nakaa stendi, nikisikia njaa naenda na ekti kama mbuzi na kuku na kula. Hizo sauti mbili ndio nafanya na kula.
Mbuzi na kuku.
Eh.
Unapewa nyasi.
Sana sana mdomo ninasaidia, wanajua kweli aliiba. Walinikalisha asubuhi hadi jioni bado mdomo unacheza kama mbuzi vile. Wanajua ukweli aliiba au nikutestie?
Utatest, ngoja subiri, itakuja hiyo, tutazipiga hizo zote. Maanake mwanzo nataka tupate suluhisho za ile shida ambayo ipo, alafu sasa kuondokea pale sasa. Mwanzo umekula leo?
Eh.
Okay. Kunywa chai hapo kidogo. Kula mahamri. Kula mahamri pia ikutoetoe baridi kidogo.
Mm.
Pamela, unasikia alikuwa na pretend kumbe si kurogwa.
Na vile nilikuwa namhurumia.
Ulikuwa unamhurumia na ameiba mbuzi. Mbona mnamletea strong tea?
Si ofisi imefungwa.
Oh wow, by the way it's 1 a.m. Hata nimeshangaa like, okay. Chai ipo vipi?
Kwa vizuri.
Tusiongeze nyasi. Sukari wapenda nyingi eh? Wapenda mautamu. Sasa hivi ukija leo hapa ulikuwa umetoka wapi?
Nilikuwa Nairobi.
Nairobi wapi? Kwa nani?
Town.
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 Dapaman. Dapaman ako wapi? Of course ana watch live. Ataona hii live. Dapaman, ukiona hii live hebu kuja huku. Ndio tuone kama Dapaman anafanya kazi yake. Eh? Anakuja kufanya nini? Ndiye tujue aoni. Wacha tungoje kama ataona na kama tukimalizia tukienda home. Dapaman anafaa kuwa na preview show anatuambia kama ana watch ama I watch. Nick, umejua penye ametoka? Wewe umempigia hizi? Kweli ni gaidi. Mi nilidhani ameiba. Nick chop rice. Ati mbuzi na kuku inakunywa kahawa. Ati hii ni kari, hii ni kari. Guys, it's sad. Hiyo ni palazo ama shwali. Aki guys. Ati kama angekuwa Kisumu ingebidi ajifanye samaki. Mimi hata nimemwonea huruma, life is hard, hadi sufuria. Sasa atafika vipi kwao? Elekea eh? Mliekea Wakamba uchawi, si ndio? By the way, waliekea Wakamba. Kwa hiyo video ulikuwa unasikia tu polisi amesisi. Aki Wakamba, aki mimi I'm like, hey, mimi sijui ya Wakamba wana nini. I'm like, hey, msana anawekea Wakamba wetu man. Mbona anaekea makeletuka zeo? I'm like, hawa watu ni wa kwataka kikamba ne wa dhomwa.
Tena ameinsist tu mpaka Nick anaongea kama Mtanzania. Nick, sukuje hivi. Nick kuja. Hatunasema?
Venye tulikuwa tunakuja, alafu kuna rafiki wa Daipaman alimpigia simu, akamwonyesha tu yule mwenye alikuwa na ameiba nini, kumbe ilikuwa ameiba.
Japo basi chukue microphone ya Pamela hapo jamani.
Ile akapigia Daipaman aende amchukue.
Oh, okay. This is my cousin. He's called Nick. Pia anajifunza funza kazi hapo, anajituma pia. Wacha ajitume, ajipange. Kula maamri kaka braza, kula maamri. Unajua Tanzania kidogo sisi tunawachunga sana kama mandugu zetu. Kuna mgeni, kwani mgeni hatumii maziwa? Nimeshangaa kumbe hakuwa.